Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti, ndugu mtazamaji mwenzetu wa kipindi hiki. Leo hii tunajadili baada ya ratiba ya makundi ya AFCON kupangwa kule Misri. Tunachambua kundi letu, kundi C, ambayo Tanzania imepangwa pamoja na Senegal, Algeria na Kenya. Ni kundi linaonekana rahisi, lakini ni kundi gumu. Niko na mwenzangu Charles Abel, mimi ni Andrew Kinga Mkono. Charles, ratiba imepangwa, Tanzania tumepelekwa kwa Sadio Mane, tumepelekwa kwa Mahrez, tumepelekwa kwa wanyama.
Riyad, yeah. Mm.
Unaizungumziaje hii ratiba?
Ya, ni kundi gumu kama ulivyosema. Unajua watu wengi wanaitazama Kenya kama timu ambayo wanaamini kwamba tunaweza kupishana na kupambana nayo, lakini kiukweli ukiangalia level ya wachezaji wa Kenya na sisi iko tofauti, kwa sababu hata aina ya kundi ambalo Kenya walipenya kuingia kwenye mataifa Afrika mwaka huu sio kundi, alikuwa kundi lile mama, kwa sababu walikuwa na Liberia, walikuwa na Sierra Leone, walikuwa na Ghana, walikuwa na Ethiopia, walikuwa na Nigeria, walikuwa na Ghana na Ethiopia, timu ambazo kiukweli si mara nyingi zimekuwa zikitusumbua.
Ghana.
Kwa hiyo ni sio kundi jepesi, lakini pia ukiangalia wana uwepo wa mtu kama Victor Wanyama kama ulivyosema, ni mchezaji wa daraja la juu, lakini kingine wenzetu Kenya, bahati nzuri wao wamepata faida ya kuwa na wachezaji wengi ambao wametoka kwenda nje kucheza soka la kulipwa. Wengi wako Ulaya Mashariki, hasa Albania, lakini pia wapo Sweden, wapo wakina mtu kama Michael Olunga ambaye anacheza kule China. Kwa hiyo Japani.
Japan, yes.
Kwa hiyo ni sio timu nyepesi Kenya, na ukiangalia ukiongeza ile faida ya kufahamiana na kufahamu vizuri soka la Tanzania, hii ni mechi ngumu kwa sababu pia ni dabi ni pambano la watani wa jadi wa Afrika Mashariki.
Tanzania, yes. Itakuwa ngumu. Na itakuwa kama mechi ambayo kila mtu anaona ndio hii ya kupata point, kwamba hapa nipate point kwa mwenzangu.
Kila mtu anaamini yeye ndio ya kupata point ya, lakini ukija kuangalia Algeria ni timu ambayo kwanza imekuwa na historia na rekodi nzuri dhidi ya Tanzania kwa sababu katika mechi ya mwisho ya kimashindano ambayo tulikutana nao walitufunga goli 7-0 pale Bilda, na walipokuja Dar es Salaam walipata pointi 2, walipata mabao mawili na kutoka nao sare ya 2-2.
Goli 7.
Lakini mechi ya kirafiki tulicheza nao mwaka jana walitufunga mabao 3-0. Kwa hiyo ukiangalia daraja la wachezaji wa Algeria, na mara nyingi mashindano kama haya wachezaji wakubwa mara nyingi wanapenda kuonesha thamani yao ili wazidi kujipandisha ile thamani katika timu zao wanazocheza kule barani Ulaya.
Kuongeza
Kwa hiyo ni mechi ngumu dhidi ya Algeria, timu ambayo kwa kweli imetuacha juu, imetuacha mbali na ina wachezaji wa daraja la juu. Na ukija kwa Senegal, hapana shaka kwamba ndio timu bora kwa sasa Afrika, kwa sababu ndio timu ya kwanza kufuzu katika mataifa ya Afrika msimu huu.
kwa South Africa, yes, na
Yaani ni katika kundi lake ambalo lilikuwa pamoja na Madagascar.
Hata katika renki na wenyewe imeshika namba moja.
Hata katika renki yenyewe ndio wako juu.
Namba moja.
Kwa hiyo ni kundi gumu, tunakutana na timu ambazo ni ngumu. Cha msingi focus yetu kwa sasa ni kwanza, mimi kama ningepata nafasi ya kulishauri benchi la ufundi ni kuhakikisha mechi ambazo tunazopoteza, kwa sababu ni swala lililo wazi, hakuna Tanzania haiwezi akashinda hizo mechi zote. Mechi ambazo tunapoteza basi tusipoteze kwa idadi kubwa ya mabao na tupambane angalau mechi moja tupate ushindi ambao utatuwezesha tupite kama timu ambayo imepata nafasi nzuri katika matokeo, yani timu ambayo imeshika nafasi ya chini lakini imepata matokeo mazuri.
Kama best loser. Katika makundi nzuri.
Mimi nadhani ndio hicho, lakini kwa kusema ukilinganisha ubora kiukweli katika kundi hili Tanzania ndio timu ambayo inakwenda kama mnyonge wa kundi. Yeah.
Labda tunaangalia sasa kwa ujumla. Wenyeji Misri wamepangwa na DR Congo, wamepangwa na Uganda, wamepangwa na Zimbabwe. Uganda wenzetu hawa nao wamepangwa katika hili kundi. Unawazungumziaje nafasi yao kwenye hili kundi ambao wana Zimbabwe, wana Congo na wenyeji Misri?
Unajua Uganda amepita katika bahati nzuri au mbaya kwake Uganda, aina ya timu ambazo anakutana nazo, aina ya soka wanalocheza sio sawa na aina ya timu ambazo zilikuwepo katika kundi analotokea.
Mm.
Kwa maana kwamba Uganda alikuwa katika kundi pamoja na timu za Tanzania inatoka ukanda wa Afrika Mashariki, anaufahamu vizuri.
Mm.
Alikutana na Lesotho ambaye ni timu dhaifu tunaweza kusema kutoka kusini mwa Afrika, lakini pia na Cape Verde ambayo anatoka Afrika Magharibi.
Lesotho. Mm. Na Cape Verde. Mm.
Safari hii anakutana na timu moja kutoka kaskazini ambayo tayari inamfahamu vizuri Uganda, na hata Uganda kempu yake alienda kuweka kule wakati anajiandaa kucheza na Tanzania.
Sawa sawa.
Na hata katika mashindano yaliyopita Misri alimfunga Uganda kule yalifanyika Gaboni. Na anakutana tena na timu ambayo inatoka kusini, lakini ambayo ubora, yani daraja lake inaiacha pengine mara mbili au mara tatu Lesotho, kwa sababu Zimbabwe sasa hivi kwa ukiangalia ukanda wa COSAFA, Zimbabwe ndio timu ambayo inaonekana tishio kwa sasa.
Mhm.
Lakini pia anakutana na DR Congo ambayo inatoka Afrika ya Kati, ambayo tunaamini kwamba yani ni timu ambayo unaweza ukaiona ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida, kwa sababu ni moja ya timu tishio na ambayo mara nyingi Afrika inapoingia kwenye mashindano ya Afrika kutoka kwake ni robo au nusu.
DR. Sasa kwenye kundi B ambao kuna mwakilishi mwingine wa Afrika Mashariki, Burundi yuko pale, yuko na Madagascar, yuko na Guinea, yuko na Nigeria. Nini nafasi ya Burundi kwenye hili kundi B?
Baada ya draw kumalizika, kocha wa Nigeria Gernot Rohr alikuwa anahojiwa, akasema moja ya timu ambazo zinaumiza kichwa kwenye mashindano ni Burundi, kwa sababu katika mashindano ya kufuzu ndio timu ambayo imetoa wafungaji bora yani katika mataifa yote.
Mm. Mm. Kwenye
Sasa mtu kama huyu kwanza huwezi kumbeza, kwa sababu unapokuwa katika kundi la timu lenye timu kama Mali alafu unakuwa mfungaji bora Fiston Abdulrazak, yani sio mtu wa kawaida.
mm. Si jambo dogo.
Lakini kingine kinachosaidia Burundi wenzetu, 80% ya kikosi chao kinatoka nje ya nchi.
Mm.
Umeona, ni mchezaji ambaye anatoka labda katika nchi timu ya ligi ya kawaida, ni golikipa wao Jonathan Nahimana ambaye anadaka KMC, lakini pia ana golikipa anadaka Zimbabwe na kuna golikipa ambaye anadaka South Africa Kusini.
Ambayo KMC. KMC.
Kwa hiyo ni kundi ambalo watu wengi hawampi nafasi Burundi, lakini mimi naamini Burundi ana uwezo wa kupata kuondoka na pointi 4 hadi 5 au 6 katika mashindano haya, kwa sababu ana kundi kubwa la wachezaji wanacheza soka la kulipwa nje ambao wanaweza kupambana na aina ya timu ambazo wanakwenda kupambana nazo.
Labda kwa ufupi watu walizungumzia sana kundi F ambao lina Cameroon, Ghana, Benin na Guinea. Nini nafasi?
Hii ni vita ya Afrika Magharibi na ni moja ya makundi ambayo naamini mshindi anaweza mpaka dakika ya mwisho akawajulikana nani anaenda, kwa sababu ni timu ambazo zote zinafahamiana.
Mm.
Hawa ni wachezaji ambao wengi tunasema ni wametoka wanacheza nje katika mataifa ya ile ile, kwa sababu ukiangalia
Wanacheza nje. Mhm. Lakini kuna Guinea Bissau ambaye anashiriki kwa mara ya kwanza na Benin.
ni timu ambazo zinashiriki kwa mara ya kwanza. Benin sio mara ya kwanza, walishawahi kushiriki, lakini ukiangalia hizi timu, faida timu za Afrika Magharibi, wachezaji wao wengi wanazaliwa Ulaya na wanacheza Ulaya.
I mean, Guinea Bissau wanacheza nje.
Kwa hiyo wanafahamiana na wana ile hofu ya kusema sijui kuihofia Ghana au kuihofia labda Kamerun, kwa sababu ukiangalia katika miaka hivi karibuni, pamoja na kwamba Kamerun alifanikiwa kutoa ubingwa katika mashindano yaliyopita, bado hawajana na daraja lile ambalo Kamerun ambalo tulizoea miaka ya nyuma, na hata hao Ghana wenyewe wao nao wameyumba kidogo.
Wameshuka kidogo.
Kwa hiyo yani katika miaka hivi karibuni hawajaweza kuzalisha wachezaji wa daraja la juu, kama watu kama kina Samuel Eto'o, watu kama kina
Mhm. Labda mwisho kabisa ni kundi D ambao lina Morocco, Ivory Coast, South Africa na Namibia. Hapa nako unapozungumziaje?
South Africa. Mimi naona ni kundi ambalo binafsi ni kama Morocco na Ivory Coast watapita, kwa sababu pamoja na Afrika Kusini tu wamefuzu katika mashindano, nao wanapambana kurudisha ubora wa timu yao ya taifa, tofauti na miaka ya nyuma, miaka 96, miaka 94 hawapo katika ubora ule kulinganisha na mataifa kama Afrika.
Timu yao. Mm. Wamebaki jina.
Wamebaki jina na wanajivunia historia ya nyuma. Lakini Namibia, kama unakumbukumbu vizuri, ni timu ambayo imefuzu kimaajabu, kwa sababu mechi ya mwisho imefungwa goli 4, wachezaji wanaondoka uwanjani wanalia, ndio wanakuja kuambiwa bwana, matokeo ya mechi zingine ya Msumbiji wametoka sare, kwa hiyo nyinyi mmepita.
Mm. Mm. Ndio
Kwa hiyo unajaribu kuona ni timu ambayo haionyeshi kwamba italeta ushindani katika kundi hili, na hata Afrika Kusini pamoja na kwamba ilipata tabu katika kundi ambalo kulikuwa na Nigeria, Libya pamoja na Shelisheli.
wamefuzu. Mm. Mm. Na yeah.
Sasa unajaribu kuona timu ambayo kama Afrika Kusini hii inayotegemea mpaka mechi ya mwisho dhidi ya kwenye kundi ambalo lina Libya na Shelisheli.
Mm. Timu hawana wako wapi?
Libya hawana hata ligi, timu ya taifa haichezi mechi zake katika uwanja wa nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani South Afrika Kusini wana kazi kubwa ya kupambana kwenye hili kundi. Na mimi binafsi uwepo wa timu kama Namibia nafurahi kwa sababu katika zile timu nne ambazo zinatakiwa zing'oke katika hatua ya kwanza, maana yake sasa Tanzania ana uwezekano wa kunufaika na uwepo wa timu kama hizi Namibia kwenye makundi kama yale.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo nafasi ya Tanzania unaiona, je, anaweza kwenda kwa raundi ya pili?
But kwa kuwa kuna best loser, kwa kuwa kuna best loser inawezekana, lakini jambo ni lile lile. Mechi ambayo tutapoteza tusipoteze kwa idadi kubwa ya mabao, na mechi ambayo tutafunga basi tusiruhusu bao. Nadhani hii inaweza ikatusaidia.
Asante mtazamaji. Hii ni MCL Sports. Tunakukaribisha siku nyingine kwa uchambuzi zaidi.
Subscribe MCL Digital.